Kuna moja usemi wa Kiswahili maarufu sana ambao wakati mwingine unaweza usielewe maana yake halisi ama maana yake kubwa mpaka pale jambo linapokufika, na ni msemo ambao ni rahisi sana, una maneno machache mno, lakini yenye maana kubwa kupita kawaida kama muhusika utaelewa. Anasema kuna muda hata saa mbovu huwa inazungumza ukweli. Ni usemi ambao unaweza ukawa unafurahisha ama unafikirisha vile vile, lakini una maana kubwa sana kwamba sometimes hata kile kitu tunachoona hakina maana ama tumekiweka katika kundi la kulidharau kwa namna moja ama nyingine, kuna muda kinakuwa na umuhimu wake na kunakuwa na usahihi kupitia kitu husika. Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wanajitoaga sana ufahamu pale ambapo wanahitaji kusimamia jambo lao. Ni mtu ambaye amekuwa akizungumza maneno mengi sana ambayo sometimes watu wengine wanahisi hayana uhalisia, lakini vile vile ni miongoni mwa vijana ama wanaume ambao wanaamini katika uchawa na wanasimamia hapo. Lakini kuna muda Baba Levo huwa si mtu wa kupindisha mambo. Kwenye ukweli anazungumza ukweli hata kama utakuwa na negative impact either kwa bosi wake ama mtu yoyote ambaye atakuwa karibu na yeye. Watu wengi wanashindwa kumuelewa Baba Levo kwa sababu kuna kipindi anasifia mpaka watu ambao wengine wanawahisi ana matatizo nayo. Lakini kwa nini? Ni kutokana na ukweli kwamba wakati mwingine anapenda kusimama katika ukweli hata kama wengine watamfikiria vibaya ama hawatoamini katika yeye, ila yeye anaamini katika kusimamia ukweli. Sasa asubuhi tu hapa nilikujuza moja kati ya posti ambayo aliiweka Lavalava kwamba kiuhalisia anampisha bosi wake kwenye namba moja kwa sababu hana namna, na anasema tajiri anuniwi na mambo kadha wa kadha. Baba Levo aliendelea kuipromo nyimbo ya Diamond Platnumz kama ambavyo asilimia kubwa ya watu wa WCB wamefanya, lakini pia akaendelea kuwajulisha kwamba tumeahidi na tunatekeleza kwa sababu tayari wameshafika namba 2 on trending. Sasa baada ya Lavalava kuweka wazi ile posti ambayo ilikuwa inasomeka ya Diamond Platnumz kwamba si tulikubaliana kwamba uniachie kidogo tutapishana sisi wenyewe Wasafi kwa Wasafi tunapishana, lakini pia na kuwapisha watu tunaowaheshimu peke yake, basi naomba niachie namba moja na mimi nipande. Lavalava akasema bosi hanuniwi wala bosi habishiwi, kwa hiyo panda tu bosi wangu, hakuna shida. Kwa nini anasema apande? Kwa sababu Lavalava na nyimbo yake Tajiri yeye ndo namba 1 on trending YouTube kwa sasa, na Diamond Platnumz na nyimbo yake pia ndiye namba 2 on trending kwa sasa. Nyimbo yake ambayo ameachia video yupo na Chike inaitwa My Baby na ni official video kabisa, maana alifanya double release ile jana. Sasa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka tena picha ya Lavalava na huku nyimbo aliyokuwa ameiweka ni Shoe ya Diamond Platnumz, na akaandika pole sana mdogo wangu Lavalava, tupo kwenye utekelezaji wa ahadi, ni muda wa kumpisha tajiri kwenye eneo lake, namba 1 on trending. Shoe, linki ipo kwenye biography yangu. Lavalava akaandika hapa kwa kucheka akasema nakubali tajiri mwache apite, sisi tuokote Baba Levo. Akamrudia tena Baba Levo akamwambia pole sana, hakuna namna. Hii ina maana kubwa sana katika ulimwengu wa burudani, lakini pia ina maana kubwa sana kwenye uhalisia wa Baba Levo kwamba yes, anatamani aendelee kumpromo nyimbo ya Lavalava na of course ameitendea haki, ameifanyia promotion ya kutupa, na amefanyia bonge moja la promotion na ameifanya kwa nafasi kubwa sana. Sasa kwa tafsiri ya maandishi aliyoyaandika hapa ni kwamba kwanza, in one way or another, pia ni sehemu ya promo ya hiyo hiyo nyimbo ya Lavalava, lakini pia kwa namna nyingine pia ni kwamba anakuja kuthibitisha kwa walimwengu kwamba jamani, wakati mwingine bosi akizungumza ni vigumu sana kubishana naye, hivyo mimi nimekubali kumpisha bwana Lavalava, I mean kumpisha Diamond Platnumz. Sawa Lavalava, tunapenda kukusupport, lakini siwezi kuacha kumsupport bosi wangu, haijalishi ipoje. Ukipita kwenye baadhi ya comments pia watu wengine wamelizungumzia hilo swala, lakini pia wamezungumzia loyalty ya Baba Levo kwa Diamond Platnumz kwamba no matter what happened between them, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kawatenganisha. Kwa mfano huyu hapa anasema ngoma ya Chino huko na Fid Q ndo itawachafua wote nyie. Na mwingine akasema Chawa uko in charge nyie, msanii mkubwa, promo nyingi kuzidi msanii Yami ambaye ni chipukizi. Pole sana, naona mnapata tabu sana na Diamond Platnumz. Huyo akasema sasa kwa mfano hiyo siku ni hiyo shoe sijui ni nyimbo, sijaelewa hata kidogo, ikisikilizwa wiki ni teni mbwa nimekaa pale. Mwingine anasema huyu Malevo mkorofi sana, pamoja na Hechi baba wake watafika mbinguni magoti yameshakuwa Yamechoka kabisa kwa kumpigia magoti Diamond Platnumz. Huyu mwingine anasema hizi blue tick sasa hivi hazina thamani kabisa, yani mpaka walima korosho wa Mtwara wanazo. Sasa sijui zina maana gani aisee. Hii ni dongo kwenda upande wa Konde Music Worldwide. Huyu mwingine anasema unajitahidi sana kupush ngoma ila haiendi, maana mnapambana kusukuma nyimbo ya bosi wenu lakini haina nguvu hata kidogo. Huyu mwingine anasema mnazingua sana na mapiano yenu, mnafeli sana. Kwa nini msitupe tu vitu vyetu vya halisi? Bora singeli kuliko huo mziki wenu ambao aliahidi kutrend mpaka namba 1 lakini bado ni kelele tupu. Mwingine anasema oya WCB wenzangu, tuzidi kujuana hapa na tuendelee kusupport mziki mzuri kutoka kwa Lion Simba mwenyewe. Sawa. Lakini pia kuna huu hapa ningependa nisome na uwe wa mwisho kwa Baba Levo. Amesema of course Baba Levo una moyo fulani safi sana ila watu bado hawajakujua. Hata ningekuwa mimi ni vigumu sana kuacha ugali wangu na kuendelea kupambana na mwenzangu ambaye tunategemea sehemu hiyo hiyo kupata ugali. Hata hivyo umefanya vya kutosha, umesukuma sana nyimbo ya Lavalava na ndio maana hata yeye hana pingamizi na wewe. So hii pole ya Baba Levo kwa Lavalava imetafsiriwa positive na baadhi ya watu, japo wengine hawakosekani wale ambao watakuwa negative katika maeneo ya kufasiri. Lakini hata useme nini, Baba Levo huwezi kumtenganisha na Diamond Platnumz, na ameweka wazi namna ambavyo nyimbo inaendelea kufanya vizuri kabisa, na anasema kwa mfano akaweka hapa ni namba 1 ina trend huko Apple Music, namba ya Diamond, I mean nyimbo ya Diamond Platnumz hiyo Shu, na ni namba 15 inaendelea kufanya vizuri kule United Kingdoms kwa maana ya Uingereza. So Baba Levo kama kawaida yake, na anaendelea kufanya promotion yake kubwa kubwa kabisa kuhakikisha bosi wake anafanya vizuri. Ikumbukwe hata yeye mwenyewe aliahirisha kutoa nyimbo yake na alisema hataitoa mpaka pale ambapo ataona bosi wake ameshaliachia, kwa sababu anasema hawezi kujichanganya kwa sasa kuposti ama kuachia nyimbo yake wakati bosi wake anaachia nyimbo. Ni kitu ambacho anasema yeye hawezi hata kidogo mpaka pale mambo yatakapokuwa sawa. So una kipi cha kumweleza Lavalava, lakini pia una kipi cha kumweleza Baba Levo? Binafsi kwa Baba Levo nampongeza kwa kuwa amekuwa muwazi na mkweli, ila kwa Lavalava nadhani muziki unazungumza. Licha ya kutaka kumpisha bosi wake kwenye namba 1 on trending na aendelee kufanya vizuri, lakini pia imekuwa ni ngumu kwa nyimbo hiyo kuondoka namba 1 on trending, kwa sababu wanaopenda ikae hapo ni wale watu ambao wanafuatilia na wanasikiliza muziki mzuri. So kwa lugha nyepesi ni siku mbili sasa bado Lavalava ameendelea kukaa namba 1 on trending na tajiri, lakini Diamond Platnumz anajaribu kusogea, na hii nyimbo ya Bongo Flava ndio inafanya vizuri zaidi ambayo imefanyia video, lakini hii ya mapiano ya Shu ndio inajikongoja kupita kawaida. So kipi cha kuzungumza? Acha comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe kulia mwa screen yako, gusa alama ya kengele itakayokujia, lakini pia mshirikishe ndugu jamaa na rafiki kama umependa video hii, na mwambie Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu pia vile vile ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.